Hello my people, how are you? Welcome and welcome back to my YouTube channel. In case maybe it is your first time here, leo ni mara yako ya kwanza kwenye ino channel yangu, nitakwambia thank you so much for clicking on this video. Na please usisahau kusubscribe. So leo hii I'll be having an amazing guest. Na huyu mgeni ni nani? I'm sure mnajiuliza huyu mgeni ni nani, mgeni wa leo. Reason why nawaletea hawa watu ni kwa sababu sote tupate kuwa inspired. At least ukisikia ile story yake, cause hakuna mtu mwenye alizaliwa tayari anajua. Kila mtu alianzia mahali na akafikia pale alipokuwa. So reason why naleta hawa watu ni ili tupate kuwa inspired to learn kupitia story zao, na sisi pia ndio tuweze kufanya nini, tuweze kujiinua, tuweze kujua ni wapi tunafaa tuanze, tufike kwenye tunataka kufika. Yeah, so leo hii tuko na Khalphan Julo. Khalphan Julo kama nilivyosema ni producer. So let's get into the video. Khalphan Julo, mambo?
Fit sana mambo.
Poa. So kwanza nataka uanze kutuambia like Khalphan Julo ni nani, anatokea wapi, ni mzaliwa wa wapi, ulisomea wapi, like details zako.
Okay. Kwa majina mi naitwa Khalphan Julo. Mi ni mzaliwa wa mimi nimezaliwa rasmi kabisa Mazera.
Mazera.
Sehemu nyingine inaitwa Birikani. Nikaenda Mount Olive Academy ilikuwa inafunguliwa pale Mazera. Mimi ndo mwanafunzi wa kwanza nakumbuka kupelekwa pale. That is 1992 kama sikosei, 93 kitu.
19 we, aha.
Yeah. Na baada ya hapo nikaendelea na masomo yangu. Lakini kumaliza nimemaliza hapa Mvita Primary, alafu baadaye nikaenda New Light Academy Magongo. Yeah, hiyo ni shule ya upili kumaliza pale. Baadaye nikaenda Tanzania TFTC, Tanzania Film Training Center. Ambapo pale ndo kidogo kidogo tulinecha necha kama mwaka hivi na yeah.
Okay, so nataka kuuliza hivi, ni kitu gani ambacho kilikuinspire wewe mpaka ukaamua kuingia kwenye producer? Cause kwa mimi naona like watu wengi wanapenda ile wanataka kuwa mbele ya kamera, wewe maactor, wawe wanaimba, lakini wewe kwa nini uliamua na unataka kuwa producer?
Kwanza kabisa mi nilikuwa nafanya kazi na mwenzangu ambaye yeye tayari alikuwa ameshatangulia kwa uigizaji. So na mimi pia nikiingia kwenye hii tasnia nilikuwa ni mwigizaji vile vile, lakini baadaye tukaja tukakaa chini tukasema sote tukifanya kitu kimoja hatutasonga, wacha mmoja step down awe nyuma ya kamera, ili mmoja akiwa kule mwingine akiwa hapa ndo tutasonga vizuri. So mimi yeah.
So ulianza kuact kwanza.
Nakumbuka mimi nikijoin Coastal Film Production chini ya Hassan Faisal nilikuwa kama mwigizaji. Movie yangu ya kwanza kufanya ilikuwa inaitwa Mystery of the Golden Ring.
Kuact.
Yeah. Nika act pale, lakini hapo hapo nilikuwa nashika kamera kidogo, hapo hapo nashika light. Yeah.
So is it something yenye ulisomea ama?
Yeah, mi nimesoma filming, mi nimesoma Tanzania pale Ubungo karibu na ofisi za TANESCO pale ndo kulikuwa na ofisi za TFTC, Tanzania Film Training Center, chini ya uongozi wa Emmanuel Miamba, kama tunamkumbuka yule alikuwa akicheza cheza kama pasta yule. Yule mi ndo nimeenda pale na mdhamini wangu kule alikuwa Chief Kiumbe. Yeah, Chief Kiumbe ndo alikuwa mdhamini wangu, alinipeleka pale nikasoma mwaka na kama miezi 2 hivi.
Oh.
Na nilibase sana na hiyo film producer na film directing. Yeah.
Tuongee kuhusu deal yako ya kwanza, ile mtu akwambia anataka kupatia ino movie like ui produce nini, ilikuwaje?
Dili yangu ya kwanza kabisa kufanya mi nimefanya na Azam TV. Ambayo hiyo ni 2013 kama sikosei, nili shoot movie inaitwa Dr. Kosovo. Ile deal naweza sema yani hii ni deal, wacha hizi kidogo za mtaani mtaani.
Ilikuwa deal kubwa.
Yeah, nilishoot movie nikauza kule, ambao kulikuwa na program kule inaitwa pay per view. Unauza, wanafanya uzinduzi, lakini baada ya siku 3 wanaionyesha. So watu wakawa wanalipia 150 kuona kwa unalipia yani kwa kingamuzi 150 ili uone hiyo channel. Yeah, hiyo ndo deal naweza sema ilikuwa deal poa yangu ya kwanza kufanya.
Ya kwanza. Na so far zile ambazo umefanya, ni deal yako gani kubwa ambayo umefanya ama ni movie gani kubwa ambayo umefanya ambayo unasema hii ni kweli niliandika ikaandikika ama niliproduce ikakua?
Na movie. Kuna movie inaitwa Hatua.
Hatua.
Niliuza pia Tanzania. Hiyo ndo nafikiri ni movie kubwa Niliuza kwa sababu huku nilishoot na kama sikosei kama 80,000, lakini kule nikaiuza kama 350,000 hivi. Yeah.
So tunaona sana sana unaongelea kuhusu Tanzania, alafu pia uko na connection sana na watu wa Tanzania. Is it because ulienda kusomea huko ama?
Naweza sema kusoma imesaidia, lakini pia tunaishi sana na connections, eh? Kidogo soko langu kuu la filamu mimi nimebase Tanzania, uuzaji wa filamu, wasanii nini ya, kwa sababu mimi naweza sema mimi ndo producer wa kwanza kufanya kazi na msanii mkubwa, licha ya waliotangulia, lakini kidogo namshukuru Mungu, mimi ndo producer wa kwanza kumleta Gabo hapa Kenya, kufanya naye kazi.
Yeah, tutakuja hapo.
Yep.
So far watu wengi wanaona like hiyo producer ni kitu ambacho yani wanakiona kitu cha kawaida. Sasa wewe ni kitu gani kikubwa ambacho umefanya? Yaani ni kitu gani kikubwa ambacho labda umenunua umekifanya ambayo unaweza kusema kimetokana na hiyo kazi yako ya uproducer?
Ni producer. Kitu chenye nimenunua.
Yeah. Yeah, umenunua. Kuna wengine anakuambia maybe through acting nimenunua gari, nimenunua nyumba.
Oh, maisha yangu. Mimi naweza sema maisha yangu.
Yeah.
Yeah, kwa sababu new produce ndo unaweza sema uishi na pia new produce, lakini kitu chenye naweza sema hichi nimenunua kutokana na film ni kiwanja.
Kiwanja.
Yeah, nimenunua kiwanja hapa Brazil, hapa hapa Likoni tu.
Yeah.
Brazil, yeah, ambao thamani yake ni nimenunua 900,000 kama sikosei. Yeah.
Tunajua kila kazi hazikosi changamoto, right?
Yeah, yeah.
So ni changamoto gani ambazo unazipata wewe kama producer?
Changamoto ni nyingi kwa sababu kuna tofauti ya producer na executive producer. So executive producer ni yule mwekezaji ambayo mwekezaji kwa mara nyingi sana kitambo unamconvince mpaka aingie kwenye kwamba basi hii ni biashara tufanye, ni ngumu sana, unaweza kuitwa hata majina yasiyostahili. Hiyo ndo changamoto kubwa zaidi kwa producer. Yeah.
Tunaona movie ambayo sasa iko latest ambayo umeifanya ni Majuto.
Yeah.
Majuto mimi mwenyewe binafsi niliangalia, ni movie ambayo yani imepangika, unaona imeenda step ino inakuja huku ikimalizika hivi.
Asante.
Ilikuwaje mpaka ukaja na hiyo idea ya kutoa kitu kama Majuto?
Siku zote unaambiwa usimnyime mtu maua yake, wao wanasema hivyo.
Yeah.
Mi nilikaa na kakangu Bujra Muhammad ambaye ndo founder ama director wa Jimbo Media ambao sasa hivi mi nafanya kazi na yeye nikiwa kama producer. Nilikaa naye nikamwambia, kaka, sisi tuko na fan base yetu huku coast tuseme ama South Coast, wacha niseme hivyo, na hii fan base basi tunaweza tukaifanyia kazi, mbone tusiwe tuna launch movie zetu, tuna shoot tuna launch, lakini sisiwe movie tu hivi hivi, ziwe movie quality na zinazojielewa. Ya kwanza ilikuwa Shagala, tulijaribu nayo na tukaona ni nini chenye kiliwezesha, lakini Majuto tumekaa tukaipanga vizuri, hichi tufanye hivi, hichi tufanye hivi. Unajua kuna tofauti ya group na niseme kuna tofauti ya group na production. Group ni ile kila mtu anatoa wazo lake ambalo sana vitu zenye zinafanyika kwa mawazo ya kila mtu kidogo vinakuwa nini, lakini hili lilikuwa ni wazo langu mimi na Bujra.
Oh.
So tukaona wacha tufanye hivi kwa kulipanga hivi, mtu unaona tufanye hivi, sisi tutafanya hivi, na ndio maana tukawezesha kwa kiasi hicho.
Umemtaja Bujra sana na tunaona kwenye Shagala Bujra alikuwa hapo ndani na kwenye Majuto pia Bujra alikuwa hapo ndani.
Ndio.
Maybe utuelezee wewe na Bujra huu uhusiano wenu ulianza vipi?
Mi kwanza nilimjua Bujra kupitia ndugu yangu Juma Shibe, ambayo Bujra nikimjua nimemjua kama mtu mwenye anapenda sanaa. Lakini wajua ukikaa na mtu utakuwa unamuona tu, mbone kama mbaye, mbone kama kuna kitu fulani kwake nini.
Anacho.
Ehe, so nikamwambia mwenzangu, mbone kama ndugu yangu huyu tukiwa naye tunaweza tukanini. Ndo tukajuana na Bujra hapo, tukawa tuonana. Siku moja kuna harusi ilikuwa fanyika kule Diani, akatualika tukaenda, ndo nikampa wazo, bro, nahisi tukifanya hichi nini. Akaniambia ni sawa bro, mi anytime nini, lakini mimi nimemtangulia Bujra, so akawa yeye ananisikiliza mimi na push yangu, msukumo wangu. Lakini pia hatutakuwa kila siku na wasanii wale wale. Ushaona, tukiangalia hata vipindi vyetu hivi wasanii wanajirudia, kesho nani, kesho kutwa nani tena, kesho kutwa yeye tena, lakini mbone kama Bujra ana uwezo wa kumultitask vitu, Anaweza akaigiza, anaweza akashika kamera. Mimi nikamwambia Bujra, sasa hivi mimi kama nitakutaka kwa sehemu moja tu, uigizaji peke yake. Hiyo ya kupush mitandaoni wewe nenda, lakini mimi uigizaji ndo nataka nikuone. Lakini kwa kumuona, si kumuona jina tu, ndo kidogo una push. Na hata ukiangalia uchezaji wake ni uchezaji mzuri na kidogo uko unique. Yeah.
Okay, hapo ndani ya kwenye Majuto pia tunaona umemshirikisha Gabo hapo ndani. Ilikuwaje mpaka ukaamua umlete Gabo na connection ya Gabo ulipataje?
Mimi mwenyewe nilitoka hapa binafsi nikaenda mpaka Tanzania nikitaka kushoot movie yangu ya kwanza inaitwa Out of Time, ambayo executive producer kidogo alikuja akaleta miayusho, hatukuweza kuiachilia. Lakini nikaenda nikakaa chini na ndugu yangu, bro, mimi naitwa fulani na nafanya hichi na hichi na ningeomba tufanye kazi na wewe. Mimi sasa hivi siwezi kukulipa, lakini mbeleni tutakuja tulipane. Kwa hiyo tufanye nini hivyo. Kwa kile chenye nilikuwa nacho akakubali, akaja na ndo tukashibana hivyo mpaka leo. Yeah.
Okay, so far tuliona like wewe na Shibe Juma mko na ile connection kubwa, ni marafiki. Urafiki wenu ulianzia wapi?
Urafiki wangu mimi na Shibe ulianzia pale mimi nikiwa Coastal Film Production ya Hassan Faisal, ilikuwa Mtwapa, na yeye alikuwa Kwale Arts Troupe. Kwale Arts iko Kwale nafikiri wajua. Mimi hapo niko mimi nyumbani Changamwe. Hapo niko Changamwe. So nilipokuwa Coastal Films nikakutana na kakangu mmoja anaitwa Salim Mwakazi, alikuwa Radio Kaya kama sikosei. So akaniambia, bro, naona kazi zako kidogo kidogo, huku kuna group hivi hivi, unaweza ukaja pia ukawa join kidogo wainueinue, lakini nisijue wao pia walikuwa wamepiga step tayari. So tukienda pale kwenye kundi la watu wengi utapata mmoja kidogo amejiongeza. So nikifika, mbone kama mchizi anaelewa anachokifanya, basi tufanye tufanye, ndio hivyo tukajuana, lakini tulikuwa wacha kikazi, tulikuwa zaidi ya ndugu. Kukiwa na deal huku namshtua, kukiwa na nini wapi tunafanya. Tukafikia mpaka tukaenda media tour Tanzania kutembelea kaburi la Kanumba, media houses, na hapo ndo mazao yakaanza kukua kukua kukua. Yeah, hivyo.
Tunaona yeye sasa anajishughulisha mambo na MCA. Wewe ndo maybe ulimshauri kulingana na huo urafiki wenu ama?
Yeah, niwe mkweli kwamba wazo la Juma Shibe kuwa MCA ni wazo langu kwa sababu ana uongozi fulani ndani yake. Nikiongelea uongozi naweza sema ni mtu ukimweka kwenye kundi la watu basi ana upeo fulani wa kiuongozi. Na nikiwa na kumbukumbu ya historia yake, yeye alikuwa head boy. Yeye amesoma alikuwa head boy, na baada ya pale hata pale Kwale Arts alikuwa na uongozi fulani. So nikaja nikamwambia, mwanangu, mbone kama naona uongozi uko ndani yako, tusiangalie tu maisha, lakini pia tuiangalie jamii. Kipindi hicho yeye yuko Likoni, mimi niko Likoni. Mbone tusifanye kama unagombea hivi na tusonge. Na niwe mkweli, katika siasa ya Juma Shibe mimi nimekuwa mpiganaji mkubwa sana pale. Tufanye hili hili, tusifanye, tufanye hichi, twende huku, tufanye hivi, turudi huku, mpaka anapata uongozi, yani anapata alichokipata. Basi naweza sema ndio, ni kweli kwamba kuna mchango wangu fulani pale.
Na mchango wako mkubwa pale.
Yeah.
Lakini tunaona sasa hii ni kama nyinyi wawili hamuko sawa. Yeah, you are not good. Ni nini, chanzo gani ambacho kilifanya urafiki wenu ukatenganishwa?
Kwanza niwe mwazi kwamba binafsi mimi sijakosana na Juma Shibe.
Lakini hamuko sawa.
Yani mimi kama mimi.
Unadhani basi kama si wewe mwenye hujakosana naye, labda yeye, ni kitu gani ambacho
Sijui, labda wewe ukipata muda wa kuongea naye atakwambia, lakini mimi na Juma Shibe mimi binafsi sina shida na Juma Shibe. Na Juma Shibe ni ndugu yangu kama alivyokuwa ndugu yangu juzi na jana. Ni ile tu kila mtu hukaa akajifikiria, hapa mimi mpaka pale nilipofikia, hebu acha nishike njia hii na mimi wacha nishike njia hii. Basi kama labda mimi nilikuwa na makosa ama yeye ana makosa, nahisi achievement zetu sasa hivi ndo zitaongea nani yuko wapi na nani anafanya nini kwa sasa hivi.
Lakini anakusaidia kwenye mambo yako in anyway?
Kusaidia iko mara mbili. Kuna kusaidia umekwama vipi ama kusaidia unakoongelea wewe ni kwa vipi?
Kukukuza. Kwa anajua yeye ni producer, maybe kutokezea na deal ama kuna mahali unataka kusaidiwa na anatia mchango wake venye wewe uliweka mchango wako kwake.
Wanasema kutoa ni moyo.
Si utajiri, na kumfanyia mtu kitu basi pia ni moyo, si eti kwamba na si mtu yoyote anaweza akafanya. Kwa hiyo tangu mimi nianze kufanya kazi na Bujra ama tangu nianze kufanya kazi zangu kama Khalfan, sijataka msaada wa Juma Shibe. Sijaimfuata yani nikamwambia bro, naomba nifanyie hichi nini. Sijaitaka na haja nifuata akaniambia ndugu yangu, kuna hili mimi nataka ufanye ambalo litakuendeleza. Haijaitokea. Yeah.
Na ukitokezea na kazi maybe unafaa ufanye na Juma Shibe, utakuwa sawa kufanya naye?
Ni kazi, ushaona? Tunaiangalia ile kazi, sijiangalii mimi wala simwangalii Juma Shibe. Kumaanisha ndiyo tutafanya kwa sababu ni kazi. Lakini ina depend ni kazi gani na tunaifanya kwa msingi gani. Yeah.
Tuongelee kuhusu Majuto kwanza. Maybe waambie watazamaji, cause Majuto tuliona mara kwanza ilikuwa launch huku. Mwanzo kwa nini mkaamua muifanye tena, mui launch tena huku? Cause tayari ilikuwa ishakuwa launch, mbona tena Nyali Cinemax?
Niwe mwazi kwamba huwezi ukajilimit mahali pamoja. Na kulingana na, sitakuwa mwenye kujisifu, lakini kulingana na level na Mombasa yetu hii, nashukuru kwa jina langu pia na kazi zangu. Unajua kuna kazi nyingi hapa Mombasa zinafanya, lakini zingine zinaishia makabatini nini. Lakini nashukuru kazi yangu nikifanya mimi inasonga. So kazi yenyewe inajiuza, kuna watu wameiitisha na pia kulingana na ni biashara huwezi ukaifanya mahali pamoja. Ndio maana tukasema wacha tuifanye na Mombasa pia.
Sasa after ishakuwa launch, maybe kuna wale watu ambao wako mbali wanataka kuiona hiyo movie, itakuwa inapatikana wapi?
Of course itakuwepo kwenye mitandao ya kijamii, lakini bado kidogo kulingana na mikataba na executive producer mwenye amehusika kwenye hii movie. Lakini pia kulingana na marketing yetu tunavyoifanya, kuna vitu mpaka tumalizane navyo kwanza, alafu ndo tutakuja tutaiweka kwa YouTube channel zetu na sehemu zingine tofauti. Lakini pia kwa sasa hivi mtu akitaka anatumaniwa link ambayo iko locked. Yaweza akaona tu yeye akimaliza, na ni kwa muda, akimaliza anafuta, pia bado analipia kwa wale wenye wako mbali.
Okay, so far maybe kama mtu anataka kuwa producer, cause unajua kuna saa ingine labda ukitaka kuwa kama daktari mtu anakuambia usifanye hiyo kazi ino, kazi hiyo ni ngumu. Sasa maybe mtu anataka kuwa producer, wewe unaweza ukamadvise vipi? Ni kitu ambacho anaweza kuingia ama?
Mwenye kumwambia mwenzake kwamba usifanye kitu chochote, huyo ni mchawi. Mimi nitasema hivyo. Kwa nini umwambie mwenzako asifanye? Ni kitu kigumu wakati wewe unafanya. Ni kitu gani ambacho wewe Mwenyezi Mungu amekuwezesha unafanya, mwenzako hawezi akafanya? Ushaona? Kwa hiyo mimi nasema ni venye umejipanga na venye umejieka ndo unaweza ukasema hichi kitu hichi mimi nakifanya ama nakiweza. Lakini pia masomo yana umuhimu zaidi, mpaka uelewe producer ni nani, majukumu yake ni gani, anafaa kufanya hili mpaka wapi na anafaa kufikia wapi, hivi vipi. Lakini huwezi ukamwambia mwenzako asifanye kitu chenye wewe unafanya.
Okay.
Yeah.
Kidogo ningekuuliza, umeoa?
Ndio.
Okay, kuna hili swali linasema hivi. Kwa nini watu wanaona like 99% ya wavulana wanapenda yani mambo na hiyo kuoa wake wa pili? Like hawawezi kuwa na mke mmoja, ni ile lazima ongeze mke wa pili.
Mwanamume hajaumbwa, mimi nitasema mwanamume hajaumbwa kuridhika na mwanamke mmoja. Mimi nitasema hivyo. Ndio maana
Kwa hiyo ni kweli mwanamume haridhiki na mke mmoja.
Hakuna mwenye naweza sema hakuna anayeridhika na mwanamke mmoja. Ni ile tu unajiwekea limit zako. Dunia imeharibika hii.
Na wewe una wake wangapi?
Mimi nina mke mmoja. Dunia imeharibika hii. Hii rukaruka hii na wengine majumba hatuyaezi, basi unaweza jikuta umejiharibia maisha yako nini. So na ukiwa na goals zako na focus yako pia, wanawake sometimes unaweza sema hebu acha huyu mwenye niko naye ananivumilia. Unajua wanawake nyinyi mnatuvumilia sana sisi sana. Yaani mnatuvumilia kwa mambo mengi. Ndio maana inasemekana mama hana mfano na kitu kingine chochote, kwa sababu mwanamke wako ama mke wako ni mama wa mtoto wako. Lakini ukumbuke mamako pia ni mke wa babako. Lakini ukumbuke mamako anakuvumilia, mke wako anakuvumilia. Kuna sehemu sasa hivi mimi nimefikia nikiwa mgonjwa, mamangu hawezi zifikia, lakini mke wangu anazifikia. Ushaona? Kuna hali za maisha, unaweza amka hauna hata dala nyumbani na mke wako atakuelewa. So ikiwa anakuelewa na vitu kama vile, basi haina haja pia na wewe eti umeipata shilingi 2 tayari unaanza kufikiria mwanamke mwingine.
Sasa venye wewe tayari uko kwenye ndoa, labda unaweza kutuambia unadhani ni kwa nini wanaume wengine yani wanataka kuoa mke wa pili? Ni kitu gani ambacho kinafanya?
Mimi nitasema ukweli, mimi nitasema ukweli, ni tamaa ya kimwili.
Kwa sababu mwanamume hajaumbwa kuridhika na
Sasa tamaa vipi na uko na mke 24/7 yuko hapo, ni tamaa nini mbona?
Sukuma ni green, eh?
Aha.
Sukuma ni green, si ndio? Lakini spinach pia ni greens. Kwa hiyo unasema leo tunakula spinach, kesho tunakula sukuma.
Ah. Sasa ingekuwa wanawake wanaruhusiwa kuoa wengine, wewe ungechukuliaje hiyo shwari?
Kwa hekima zake Mwenyezi Mungu hakuweza kulifanya hilo kwa sababu anajua subira ya mwanamke ni kubwa na kuridhika kwa mwanamke kimwili ni tofauti na kuridhika kwa mwanamume kimwili. Yeah.
So ni tamaa tu zinawafanya muoe wake wa pili.
Lakini sio tamaa mbaya, ni tamaa nzuri, kwa sababu tukisema ni tamaa, kuna tamaa mbaya na kuna tamaa nzuri.
Sasa nyinyi hapo ndo sasa mnaharibu dini, cause mtume mwenyewe ile reason ya kuoa wake wengine maybe tunaambiwa ni ile mke wako maybe ana shida fulani ama ni nini ndo mke mwingine, lakini sasa una mke anakupatia watoto, mbona tamaa?
Sallallahu alaihi wasallam. Ziko sababu nyingi wajua za kuoa. Kwanza kwa zile zenye twazijua, kuna wanawake ni wengi duniani kuliko wanaume.
Mm.
Sasa hivi tukienda Makadara wamezaliwa wanaume watano, wanawake 15.
Mhm.
Tukienda wapi, tukienda wapi, bado ni hivyo hivyo. Kwa hiyo sasa tukiwa inasemekana tu wacha waoe mmoja mmoja wao wengine, nafikiri wewe mwenyewe tayari waziona hali zilivyo, masingle mother kibao.
Mhm. Mhm.
Yani kila mtu sasa hivi anajua mimi sina mume, lakini huwezi kuwa hauna mume na uko tu hivyo, lazima una mume wa mtu.
Mm.
So kwa ile, kwa nini uwe na mume wa mtu kwa njia ambayo sio?
Mm.
Ndo wacha basi mruhusiwe.
Aya, nitajie wasanii watano ambao wewe unawakubali, maakta, waigizaji watano wenyewe unakubali, ambao ikitokezea kazi you are like, mi nikifanya na hawa watu basi ino kazi yangu itakuwa vizuri.
Eh. Mimi kwanza nikwambie dada, sijajifunga kwa msanii mmoja, lakini tumesema pale mwanzo kwamba mtu mpe maua yake.
Mm. Mhm.
Ina depend ni scene gani, ni part gani na uchezaji gani, lakini ikitokea unataka scene hivi nini nini, basi unamchagua yule mtu ambaye anastahili kuicheza ile part.
Mm. Mm.
Eh, ile
Okay, maybe tukimalizia uadvise, maybe kuna maproducer huko nje, unadhani ni kitu gani waongeze ndio kufanya ile kazi yao izidi kuwa nzuri?
tuwe real, tuwe real kwa tunachokifanya, story tunazoziproduce, scene tunazozicheza, yani in general kwa filming kama producer ukiwa real na unachokifanya, tusiseme scene hii tulikuwa tunataka nzi mainzi 6 na nini, lakini tumepata mainzi mawili tu shoot.
Mhm. Mhm. Mhm.
No, kama una uwezo wa kupata mainzi mawili shoot, masita shoot, lakini huwezi subiri uwe na mainzi 6 ushoot, ili ile story yako isitoke nje ya maadui. Story umetengenezewa hii hapa, lakini wewe kama producer unaiforce, ndo unaiua sasa.
Tumemaliza, lakini nimesahau kuuliza hili swali moja. Like nyinyi mnalipwa vipi? Maproducer mnalipwa vipi? How do you get paid?
Tunalipwa kama wanavyolipwa wasanii
Na nani?
na project.
Kivipi?
Yani iko hivi, iko hivi, executive producer ataekeza pesa yake akijua wazi kuna percentage fulani katika mazao inakuja, ambayo yale mazao ya percentage sana sana huwa ni producer na executive.
Oh, ile project ikifanya vizuri. Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Lakini kibiashara kunao ma executive wenye wanalipwa, lakini sana ma executive huwa hawalipwi executive producer, lakini producer anawekewa mshahara wake kama vile msanii, kama vile a cameraman, kama vile soundman, kama vile best boy, kama vile mtu yoyote mwenye anafanya film.
Mhm. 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 Mhm.
Lakini yeye pale mwisho wa siku ndo mdosi, kwa sababu tukichukulia mfano, wewe una hoteli yako, ile hoteli ni yako, huwezi sema huwezi kujilipa, unajiwekea mshahara kama yule mfanyikazi mwenye anarauka.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo kama mpishi wako umemwekea 5,000, lazima wewe utajiwekea 7,000 kwa sababu wewe unafanya majukumu kuliko yeye.
Mm. Mhm.
Nafikiri umenielewa. Yeah.
Nimekuelewa. Na I think tumeongea mambo mingi so maybe maneno ya kumalizia, kushauri watu wengine, kuongea na vijana hapo nje.
Yeah. Mimi chenye naweza nikakisema tujifundishe kusupport vya kwetu.
Aha.
Tunapo support vya kwetu tunamuona marehemu Kanumba alivyokuwa, alikuwa anaipambania nchi sana na ameifikisha mbali sana nchi.
Mhm. Mhm.
Ndugu yangu Kigosi mpaka sasa hivi bado anaipambania, lakini kulingana na mshtuko wenye aliupata, mi nitakwambia kwa sababu ni mtu kidogo na kana hajarudi pale kwenye alikuwa kwa sababu ya ile lililomkuta, lakini naweza sema tukiwa tutakuwa tuna support vya kwetu kama sasa hivi, mi nashukuru sana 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 sana, si kwa viongozi, si kwa marafiki, si kwa ndugu, si kwa jamii, wamekubali kusupport vya kwao kwa sababu wanaona kitu chenye wanastahili kuona.
Mhm. Mhm. Mhm.
So ni sisi kama waandaaji wa filamu tuwape kile wanachostahili ili wazidi kutusupport, na niahidi kwamba Kadri ya tunavyotoa kazi, kwa sababu sisi, mimi na kakangu Bujra chini ya Jimbo Media, tuna mpango wa kuzindua movie mwezi wa 4, mwezi wa 8 na mwezi wa 12.
Mm.
Lakini katika hizi movie, kila movie itakayotoka itakuwa ina impact yake tofauti. Kwanza tuna mpango sisi wa kufanya kazi na Afrika nzima. Hata kama msanii hajacheza kwenye movie yetu, lakini kwa ule uwalishi tu wa kuja kuona tunafanya hivi, tukisikiza mawazo yake. Kama mwezi wa 4 sisi tuna launch movie na tumemwalika ndugu yetu kutoka Nigeria, Van Vicker, atakuwepo. Na bado movie yenyewe inahusisha watu wa Diani, watu wa Mombasa, watu wa Nairobi, watu wa Tanzania. Kwa hiyo market tunazidi kuifungua. Yeah.
Okay, so mpaka pale ambapo tumefika, kama ulikuwa kuna producer ana watch, kama mtu ulikuwa labda ana ndoto ya kuwa producer, I hope hapa sasa hivi umelearn kitu. So as we sign up, nataka kusema thank you so much kama umeanza kuangalia ino interview from the start mpaka hapa. Thank you so much Khalphan Julo kwa kuja.
Karibu. Karibu.
Nime appreciate. So make sure una subscribe, make sure una share this video kwa magroup WhatsApp, TikTok, kila mahali. Until next time, bye bye.
Bye.